Utaendelea kuwa mtu wa maana sana kwa sababu umechagua kujiunga na familia ya Clouds Habari. Karibu katika habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Wakati semina ya fursa iliyobeba kauli mbiu ya ongeza thamani ikitarajiwa kufanyika mwishoni mwa juma hili, serikali yenyewe imeanza mkakati wa kuboresha mazingira ya kilimo cha pamba mkoani Mwanza. Taarifa ya Azizi Kindamba ambaye aliyoko kule Mwanza inasomwa na Gwalogano Mwakalobo.
Miaka kadhaa iliyopita, jiji la Mwanza lilikuwa maarufu kwa kilimo cha pamba sambamba na kupambwa kwa viwanda mbalimbali vilivyokuwa vikitegemea uzalishaji wa zao hilo. Katika kuhakikisha hadhi ya zao hilo maarufu kibiashara inarudi mkoani humo, tayari serikali imeanza mkakati wa kuboresha mazingira ya kilimo cha pamba unaokwenda sambamba na ufufuaji wa viwanda vya zao hilo vilivyokufa siku nyingi. Akizungumza katika mahojiano maalum na Clouds TV, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema mkakati huo unaanza kwa kuboresha mazingira ya wakulima wadogo wadogo wa zao hilo.
Sisi kama serikali ya mkoa tumekivalia njuga, tumeamua tunataka kufufua kilimo cha pamba, na tunaenda sasa kwa mkulima mdogo kuonyesha jinsi gani tunaweza kumsaidia kufufua pamba.
Mkakati huo unaonekana kupokewa vizuri na baadhi ya wananchi wa jiji hilo, wakiwemo wakulima ambao kwa sasa wameamua kugeukia biashara ya mamalishe.
Kuhusiana na swala hili ambalo mkuu wa mkoa wa Mwanza amezungumzia kwamba kuna viwanda vitajengwa maeneo ya Mwanza hapa, ni jambo jema kwa sababu Mwanza ikiwa na viwanda vingi ni vizuri kwetu sisi mamalishe na hata kwa vijana kwa upande wa ajira. Maana vijana wengi watakuwa na ajira na sisi pia biashara zetu zitaenda, maana wateja wetu ndio hao vijana ambao wanakuwa na ajira. Kwa hiyo shughuli zetu zitakwenda vizuri.
Wakati semina ya fursa iliyobeba kauli mbiu ya ongeza thamani ikitarajiwa kufanyika mwishoni mwa juma hili jijini humo, mkakati huo unategemewa kupambanuliwa vizuri kwa wananchi ili kila mmoja aweze kuitumia vizuri fursa hiyo.